Vigelegele. Na waona mbele yenu ni wachungaji wajao. Mbona sijasikia makofi na vigelegele? Na waona mbele yenu ni viongozi wajao. Na waona mbele yenu ni maafisa wajao, ni wanajeshi wajao, maaskari wajao, mabosi wajao, matajiri wajao, warembo wajao, waliofanikiwa wajao, marubani wajao, mapilot wajao, madereva wajao, wafalme wajao, wakuu wajao. Makofi na vigelegele ya shangwe kwa ajili yao. Haleluya. Basi karibuni watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kutaja mstari wa moyo.
Taja na jina lako tukusikie na tukujue.
Kwa majina naitwa Irene Justin. Naenda kutaja mstari wa moyo.
Ndio.
Zaburi 34 mstari wa kwanza. Nao nasema, nitamhimidi Bwana kila wakati na sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Pe Bwana makofi na vigelegele ya shangwe kwa ajili yake.
Mstari wa pili, Mathayo 5 mstari wa 9.
Ndio.
Nao nasema, heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu. Amina.
Pe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya jamani, anafaa kuwa mchungaji au vipi? Pe Yesu makofi kwa ajili ya pasta anayekuja. Kama mshale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Deborah Justin Mlula, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina. Amen.
Naenda kutaja mstari wa moyo.
Ndio.
Zaburi 23 mstari wa kwanza, nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mathayo 5 mstari wa 7, nao nasema, heri wenye rehema maana watapata rehema. Mstari wa 8, heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Asante.
Pe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Kwa majina naitwa Treasure Isaac Laiza, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Naenda kutaja mstari wa moyo. Mathayo 5 mstari wa 4, nao nasema heri wenye huzuni, maana wao watafarijika.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya pasta anayekuja.
Kwa majina naitwa Annabel Eli Michael. Naenda kutaja mstari wa moyo. Mathayo 4 mstari wa 5. Nao nasema, heri wenye upole, maana hao watarithi nchi.
Haleluya. Jamani, sijasikia makofi yenu na vigelegele vyenu. Karibu mtumishi. Karibu mtumishi wa Mungu. Unaitwaje?
Kwa majina naitwa Alvin John Ford, nasoma mstari wa moyo.
Karibu.
Mathayo 5:8, nao nasema, heri mwenye moyo safi, maana atamwona Bwana.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya huyo pastor. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Kwa majina naitwa Dorcas Thomas, nimeokoka na mpenda Mungu. Naenda kutaja mstari wa moyo. Mithali 11 mpaka wa pili, nao nasema, japo kiburi kipo kijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Pe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya huyo mama mchungaji. Hebu sema mama mchungaji ajaye. Mama mchungaji ajaye. Haleluya. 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 Ngoja tuongeze fungu, tuongeze fungu. Haleluya. Shangilie Mungu kwa ajili yake. Unajua kuna mwingine hata akipewa hapa atashindwa kusema jina yake. Jamani, si amesema jina lake? Ni mtumishi anayekuja kwa nguvu zote. Kuna lingine au ni wabariki? Basi tufunike macho tuwabariki hao watumishi wa Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki vipawa hivi, bariki maisha yao, bariki nyota zao, wainuke katika nyakati zao, wapae kama tai ambaye hawazuiliki, unstoppable speed, mpaka watakapoingia kwenye mafanikio yao katika jina la Yesu. Wapae kimasomo, wapae kwa ujuzi, wapae kwa hekima, wapae kwa maarifa. Wote wabarikiwe kwa jina la Yesu. Njia zao zibarikiwe, elimu yao ibarikiwe, mafanikio yao yote yawe yao Katika jina la Yesu. Nawafunika kwa wingu takatifu na kwa baraka za Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba. Kanisa lote tuseme amen.
Amen.
Pe Yesu makofi na vigelegele wakati anatoka madhabahuni. Haleluya. Jiandaa kwa ajili ya ushuhuda. Maana nasikia moyoni anakereketwa, nataka kumtukuza Mungu katika maisha yangu. Nataka kusema jambo ambalo Bwana ametenda katika maisha yangu ili apewe mic tusikie anatushuhudia, anatuletea hizo baraka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Unstoppable Amina.
Speed.
Wangapi wanatembea na huo msemo? Hakika ukitembea nao unakuwa sio msemo tu, bali inakuwa ni moto ndani yako. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya mkesha. Kwa kweli haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulibadilisha ratiba kidogo kwa sababu ya changamoto ambazo tulikutana nazo kama kanisa. Tukaona kwamba tuwe tunaanza saa 2 na kuishia saa 4. Lakini siku ya Ijumaa ilikuwa changamoto kwa muda huo, kwa sababu ndio muda ambao tunafunga kazi, uende nyumbani upike, uhakikishe watu wamekula ndio uje kanisani, muda unakuwa umeshaisha. Sisi, mimi pamoja na familia yangu tukafika saa 4 kamili na ibada kweli ilikuwa imeisha, lakini nikamwambia Mungu hapana. Yaani mimi kwanza, ombi langu la kwanza, ratiba ile ya mwanzo irudishwe, kwa sababu huo muda tunakuwa tumepata tayari utulivu na mambo yote yanakuwa yameshatulia, tunaweza kuja kumwabudu Mungu bila kuwa na tatizo lolote. Kwa nilipofika hapa nilimkuta mtumishi Zakayo pamoja na Pasco wameshamaliza na wameshapanda bodaboda wanaondoka. Nikamwambia hapana watumishi, mimi nawaomba tuingie tuanze moja na hakika Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa kama kituko kwa sababu muda huo wakati nawaomba tuingie ndani tuendelee na maombi, nikamwona mtu amekuja kama mchungaji.
Amen.
Ilikuwa ni saa 4. Amefanana na mchungaji kabisa, yani amenyoa kipara kabisa, yuko na briefcase yake na shati lake la blue. Sasa wakati naambia ingieni ndani, huu ndio muda wa kuanza, huu ndio muda wa kuanza, yule baba alikuwa anatokeza kwenye kile kivuli. Mimi nikajua ni mchungaji, nikamwambia si unaona mpaka mchungaji anakuja saa hizi. Huu ndio muda wa kuanza. Nikakimbia kwenda kumpokea yule baba. Kufika hivi, mbona sio mchungaji? Ikabidi nirudi, watu wote walicheka. Lakini nikamwambia pamoja na hayo, mimi naombeni tuingie ndani tuanze maombi. Wakaniambia kwamba sisi hatujala bwana, tumeshapika kule tunaenda kumalizia tukale. Nikamwambia hapana, mimi chakula nimekuja nacho, nyie kuleni alafu tuingie tuombe Mungu. Kweli tukaingia tukaanza maombi. Tumefanya maombi yalikuwa ya nguvu sana.
Amen.
Unajua mtumishi wa Mungu,
Kwa Yesu makofi. Unajua maombi yakifanyika kuna kitu kinatokea.
Amina. Mtumishi wa Mungu alituambia hivi, kama unahitaji kupokea, kama unahitaji, kama una changamoto yako ngumu ambayo unahitaji Mungu akutane na wewe, sio ibada ya Jumapili. Alisema ibada ya Jumapili huwa ni entertainment service. Yaani ni kama huduma ya burudani, yaani ni kipindi cha burudani. Tutaimba, tutacheza, tutaomba Mungu, lakini kama kweli unahitaji Mungu akutane na haja ya moyo wako, ni katikati ya wiki. Pale kunakuwa na utulivu, mnaongea na Mungu kwa muda wa kutosha na Mungu kweli anaonekana.
Amen.
Hakika nimemuona Mungu siku ya mkesha wa Ijumaa. Tulipoendelea na maombi, tulifanya maombi kama lisaa lizima. Baada ya hapo nikashangaa mtumishi wa Mungu Pastor Steve akaingia. Baada ya hapo mtumishi wa Mungu dada Violet akaingia. Baada ya hapo mtumishi wa Mungu AJ Plus akaingia. Nikamwambia mtumishi, unaona?
Wow.
Yaani tungefunga tuondoke, watu wangekuja hapa alafu hamna watu.
Ai, ai, ai. Hebu mshangilie Bwana kwa muujiza wa namna hiyo.
Amina, ibada ilikuwa ya baraka sana. Na mwishoni kabisa akapewa Pastor Steve ili ahitimishe. Lakini kuhitimisha kule ilikuwa ni kwenye saa kuanzia saa 5 kama na nusu hivi. Huwezi amini tulienda mpaka saa 8 usiku. Yaani hiyo ni kuhitimisha tu, yalikuwa ni maombi ambayo sijapata kuona. Kiukweli kwa kila aliyekuwepo, hakika milango imefunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baada ya yale maombi akatuambia kuna maombi fulani ambayo nitawaelekeza. Unajua ni mambo ya kawaida na yapo kwenye Biblia, lakini ukifanya na ukaamini, hakika Mungu atatenda. Wewe mwambie Mungu changamoto yako yoyote ile, na tutaomba hapa na tutaamini. Ukifika nyumbani, chukua chumvi, inenee, alafu mwaga mlangoni kwako, takasa nyumba yako, alafu paka kwenye mikono yako, anza kuongea, sema najiambatanisha na pesa, najiambatanisha na baraka zangu, najiambatanisha na baraka zangu. Kweli tulienda mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Benja pamoja na familia yote. Kwa kweli alitupa chumvi ya mawe na tukaanza kuifanyia kazi, tukasema liwalo na liwe, lakini mradi Mungu ametoa ufunuo huu, tutafanya na tunataka tuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuambia kweli tulipoamka asubuhi ilikuwa ni siku ambayo sikuwahi kuiona. Yaani kwanza tumefika kwenye biashara. Tulikuwa tumefungua duka jipya la nguo, lakini tulifungua kwenye mazingira ambayo Hatukuwa na utayari, yani hatukuwa tayari kulifungua. Kwa hiyo hatukuwa na mtaji wa kufungua hilo duka. Lakini ilitokea fursa njiani na tukasema fursa hii tunaikamata na tutaiweza. Lakini ilivyopita miezi miwili tulitakiwa sasa tulipe kodi ya miezi 6. Hatuna hata mia. Nikasema Mungu, hatuwezi tukaibika. Tunashangaa zile frame tulizopo, watu huwa wanafungua lakini wanalipia miezi 6, wakikaa miezi 3 wanaona biashara haieleweki, wanafunga.
Wanafunga.
Kila mara wanafunga, kila mara imeshakuwa ni watu wengi sana. Sasa sisi tunawaambia kwamba sisi tumeokoka, tunampenda Yesu, tunamuomba Mungu na Mungu anafanya. Sasa miezi miwili tufunge duka, tutamsema Mungu yupi huyo anayefanya? Kama kweli tunafunga miezi, nikamwambia haiwezekani. Nikamuita mtumishi wa Mungu AJ Plus, nikamwambia AJ, naomba tu nisaidie jambo fulani. Kweli akanisaidia. Lakini sasa nilipomaliza hapo nikasema Mungu, sasa tutatoboa vipi? Mzee mwenye nyumba akaja akaniambia hivi, Mama Bella, unajua nina matatizo, ninahitaji pesa, yani vibaya mno. Nikasema wakati mimi najipanga kukuambia kwamba mwisho wa mwezi labda ndio nikukusanyie. Sasa hapo inakuwaje? Milango yote ikawa imefunga, yani yote. Kama ni kukopa nimeshakopa kila mahali. Nikasema Mungu, lakini kweli haiwezekani. Haya, tumekaa mpaka saa 7 mchana sielewi, yani kwenye biashara usielewi kabisa. Nikasema hivi yale maombi hayo ilikuwa ni uongo uongo au utani utani, mbona mambo hayaeleweki? Lakini ilipofika muda huo Baba Bella akanipigia akaniambia nahitaji gari, nikaenda kweli. Nikamwambia Baba Bella, mimi bwana leo kwenye biashara sielewi. Kama wewe hauko busy sana naomba tu tuende nikusindikize. Tutaenda kwenye mishe zako, ukimaliza mimi nitarudi nyumbani nilale. Akaniambia sawa, mimi hamna shida. Tukaenda kweli. Tumeenda, amemaliza kazi zake akaniambia mimi nataka nirudi ofisini nifanye kazi. Nikamwambia basi mimi wewe niache tu Cake City. Alivyoniacha kutokea muda ule, yani hatujapumzika mpaka usiku. Kutafuta kazi za yani kiukweli namshukuru sana Mungu.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Yesu wa miujiza, Yesu wa maajabu.
Yani yale maombi yalikuja kujibu, tuliuza kama mauzo ya wiki nzima, yani kwa nusu siku. Hatukuweza hata kumaliza, hata za leo hatujaweza kuzifanya. Yani mpaka wateja wanataka keki, maboksi yameisha. Sasa tunajiuliza imekuwaje, lakini imekuwa ni baraka juu ya baraka juu ya baraka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa maombi yale ya mkesha, kiukweli yamefungua njia kubwa sana.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Jamani, sema maombi ya imani, maombi ya imani, maombi ya imani.
Maombi ya imani, maombi ya imani.
Unajua Yakobo wakati anatoka kwa Labani anarudi nyumbani kwao, nani amekuambia hayo mafuta aliyomimina kwenye jiwe alikuwa ametoa wapi? Yakobo wakati anarudi kwa Labani kwenda nyumbani, alipolala usiku akasimamisha jiwe, aliona malaika wanashuka, akasema hapa yamkini Mungu yupo, yamkini ni lango la Mungu. Akasimamisha jiwe. Biblia ikasema akamimina mafuta juu yake. Ametoa wapi? Hakuwa na kondoo wa kumchinja, hakuwa na alizeti, hakuwa na duka kwenda kununua korie au mafuta gani yale? Hakuwa na. Sasa ametoa wapi Yakobo? Muulize jirani yako, mgeuke mwambie ametoa wapi Yakobo, ili usikie kama atakujibu. Haleluya.
Amen.
Unajua tokea mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia Mungu ameweka zana kwa ajili ya utumishi. Musa alikuwa ni mchungaji kule porini. Mungu akaona ampe fimbo kwa sababu ni mchungaji. Yakobo alikuwa kijana wa nyumbani, kila wakati anachinja, lakini baba yake akamwambia mafuta lazima utembee nayo kwenye mfuko wako kwa ajili ya upako.
Amen.
Sasa chumvi Nabii Samueli alitumia ni zana za utumishi. Kwa hiyo maombi bila matendo imekufa.
Amen.
Ukipata ufunuo wote wa kutumia zana ulizonazo, ni fimbo ya kumpiga adui yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni fimbo ya kumharibu adui yako. Japo wengine wamegeuza, wamefanya biashara kwa sababu matendo. Kwa mfano saa hii, si umeona muujiza katika hiyo chumvi?
Amen.
Tunaleta ndoo hapa alafu tunaanza kuwauzia watu kanisani. Mwambie jirani yako, shie! Kwa sababu tumeshawahubiria kwamba tu chumvi inatenda kitu na wewe umeona. Unakuja unanunua. Haleluya. Lakini katika Mungu hakunaga hiyo. Ndio maana Musa hajauza fimbo. Ndio maana Yesu hajauza mafuta, lakini aliwatuma wanafunzi wake, nendeni mkatoe mapepo mkawapake watu mafuta. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko ni wazi kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usichanganyikiwe na vitu vya dunia hii, lakini ni zana za utumishi na chochote.
Amen.
Kwa nini Yesu akafinyanga udongo tu? Alikuwa anataka kuwafundisha kwamba hiyo sio kitu, lakini lile neno analonena.
Amen.
Kwa hiyo hiyo chumvi ni chumvi tu kama unayoweka kwenye chakula, lakini yale maombi mlivyonena.
Ukifanya kitendo katika neno, miujiza inatokea. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hata nyumbani kwako unaweza ukachukua maji, ukiona wadudu wote wanaotembea waliotumwa sirini kuja kushambulia maisha yako, awe panzi, awe mende, awe mjusi, awe chochote, chukua maji, nena nayo. Hiyo maji ni maji tu kama unayokunywa. Zungumza na yale maji. Mwambie maji na kutuma kwa ajili ya hao wanaokuja, wanaoonekana. Lakini maombi hayaonekani. Lile neno halionekani, lakini linasafiri kwa kupitia hiyo. Inawatwanga. Siku moja tulifanya hilo zoezi na mama pale nyumbani. Alishangaa. Mijusi wale weupe weupe wamesambaa. Tena wengine saa 12 na inuka kuomba. Alafu nasikia mtu kama anagonga gonga dirisha. Anagonga gonga dirisha. Nikifungua macho naona limjusi limetokeza hivi kwenye kioo, alafu anafanya hivi. Yaani mwili mzima unasisimuka, nasikia nyama zinacheza, nywele zinasisimuka. Tukafanya hilo zoezi, tukachukua maji tukazungumza nayo. Nikamwambia mjusi, kama unatumwaga na mchawi kuja kuniharibia maombi, kutana na damu ya Yesu. Yale maji alipoanguka tu juu ya yule mjusi, alibiringika akaanguka akageuka hivi tumbo juu. Akaishia. Tumbo juu akaisha. Nisaidie kusema amen. Na mpaka tunavyoongea hakuna tena mjusi anayezurura kwenye nyumba yetu wakati wa maombi. Wala wakati mwingine wowote, bila kufanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo mlivyoomba kwa ajili ya ile chumvi na kuitendea kazi, utaona neno linavyotenda, utaona neno linavyosafiri, utaona neno linavyo. Alafu kitu kingine ambacho huaga Mungu anapenda, ukiambiwa nenda kaombe si rahisi ukumbuke. Wengi wanasahau, lakini katika kitendo utakumbuka tu. Ukiambiwa tembea kwenye nyumba yako ukifanya hivi, si rahisi ukumbuke. Na ni rahisi sana kuchoka. Lakini ukiambiwa chukua maji, chukua mafuta, chukua chumvi, chukua sijui nini, ni rahisi kufanya hivyo. Na unavyofanya we kwa mawazo yako na macho yako unaona chumvi. Lakini katika ulimwengu wa roho neno ndio linatembea, linatenda miujiza. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo lile neno la maombi ndio limetenda kazi. Umepata huo ufahamu jamani? Umepata hiyo hekima? Na ubarikiwe kwa jina la Yesu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kweli ushuhuda wangu ni kama Mama Bella, ninaongezea tu. Ijumaa usiku nilitoka dukani, ilikuwa tumechelewa. Nikamwambia kuna Jose tuwai tuwai. Nikasema hata sipitii nyumbani kwangu, siendi kupika. Naenda ibadani. Tumefika na bajaji hapa na Jose, kuchungulia ndani. Mbona yuko Pasco tu? Mimi najua ibada inaendelea, hamna mtu yeyote. Nikamwambia Jose geuza, tuondoke. Tunaondoka tunarudi nyumbani. Nimefika getini tu ananipigia Mama Bella. Nilimtumia message nikamwambia mbona hampo? Ananipigia, wewe unaondokaje ibadani? Ungetakiwa ubaki usali. Sasa nikasema peke yangu na Pasco, kama vile nilikuwa nina roho ya kukata tamaa. Nimefika nyumbani, mume wangu nikamwambia mimi narudi ibadani. Akawa ananiambia muda umeenda sana. Hiyo ni saa 5, muda umeenda sana. Lakini nikamuomba sana, naomba yani na leo navutiwa sana, kuna roho inaniambia niende ibadani. Nikaombe. Kweli nikaja ibadani, nikawakuta watu, tukaendelea na ibada. Na siku za nyuma kama Ijumaa ndo nilikuja, lakini Jumamosi mtumishi Zakayo alikuja dukani kwangu. Nikamwambia nina maongezi na wewe, nikamwita dukani. Nikamwambia mtumishi, mimi nimebadilika sana. Yaani nimekuwa ni mtu wa hofu, sina amani, ni mtu nimekata tamaa kabisa kabla ya hiyo siku. Kwa hiyo nikawa nimekuja mzito tu, sielewi. Baada ya yale maombi yakawa yameisha, nimeondoka. Ile nafika getini, nilishasahau chumvi, nilisahau chumvi kabisa. Nafika getini tena mtumishi Zakayo ananipigia simu. Ananiambia, Mama Wilma, kama una chumvi kwako mpe Jose aniletee. Nikasema
Akakukumbusha. Pe Yesu makofi kwa ajili hiyo pia, ili neno litimie.
Amina. Nikafika nyumbani baada ya kuoga, nikamwaga maji nanili chumvi pale mlangoni, nikanawa mikono kama tulivyoelekezwa, nikapumzika. Asubuhi nimeamka, sijui mimi ile amani nimepatia wapi mpaka sasa hivi. Nina furaha, nina amani ya moyo, roho ya kukata tamaa imeniondoka.
Amen, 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 amen. Mshangilie Yesu kwa ajili ya amani ya moyo.
Na yote ya yote, hata ile biashara kiukweli Mama Bella alikata tamaa. Sio yeye tu kisirisiri, hadi mimi mwenyewe nilikata tamaa. Yaani nilikuwa tena sasa tunafanyaje? Lakini jana nilipoingia dukani nikajikuta napata nguvu, naomba, nina amani, nina furaha na nikauza.
Amen.
Amen. Kwa kweli Mungu ni mkubwa na mwaminifu, na nikawa na amani na furaha mpaka Mama Bella jana ameniambia, "Hey, mkwe, mbona una furaha sana?" Kumbe ni chumvi na Mungu amefanya jambo.
Amen. Pe Yesu makofi kwa ajili yake. Mtu wa mwisho Ushuhuda wa mwisho ili tuendelee na neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini niwaambie kitu ambacho kiko sirini sana. Karibu mama, karibu mama. Niwaambie kitu ambacho kiko sirini wakati mama anasimama kwa ajili ya ushuhuda wake. Unajua vitu tunavyofanya katika ulimwengu wa mwili, kinachofanya ikamilike au kinachofanya itokee muujiza ni ile imani unayo, imani yako ya ndani. Unapofanya chochote, maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani kufanya kitu chochote cha kiroho pasipo imani. Lakini tendo lolote la imani linaleta matokeo katika ulimwengu wa mwili.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kitu gani kilichomfanya Ibrahim wakati anajua kabisa mke wake siku zake zimeisha? Kitu gani kilichomfanya amwendee yule mama kitandani? Umewahi kufikiria hiyo? Babu kabisa meno imeisha, bibi kabisa meno imeisha, na siku zake zimeisha. Kitu gani kilichomfanya amwendee kitandani? Umewahi kufikiria hiyo? Bado ana imani pamoja na kuwa bibi ameisha na siku zake zimekatika, lakini bado Ibrahimu ana imani atazaa mtoto. Geukia jirani yako mwambie imani yako, imani yako, matendo yako, matendo yako.
Amen. Imani yako, imani yako. Matendo yako, matendo yako.
Haleluya. Karibu mama.
Amen.
Asante sana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninayo furaha sana.
Amina.
Amina, amina. Nisamehe niliwatoroka kidogo, lakini naomba msamaha kwa Amina.
Umesamehewa mama. Karibu sana.
Basi wakati naondoka napata dharura kwenda huko walikonialika nikawasaidia huduma. Niliondoka nikiwa wiki ile itakuwa ni kutoa ushuhuda.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na kweli tulikutaja hapa tujakuona.
Amen.
Wao ndio walirithi Kanaani. Mwambie jirani yako kwenye maombi yajayo sasa
Kwenye
Kwenye maombi
ni akiba
maombi ya
yajayo sasa ni
yako
ni akiba yako
akiba yako na
na watoto wako.
na watoto wako.
watoto wako.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
Amen.
Hebu soma hilo andiko mtumishi wa Mungu.
Kitabu cha Mithali mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndio mpaka watatu. Ndio.
Mpaka wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mwanangu, yashike maneno yangu,
Mwanangu, yashike maneno yangu. Mungu anatuambia sisi na mimi baba yako nakuambia wewe, mwanangu, yashike haya maneno yangu.
na kuziweka amri zangu akiba kwako.
Na hizi amri tunazoweka, weka kama akiba kwa ajili yako.
Uzishike amri zangu ukaishi,
Shika hizi amri za Mungu na uipe heshima.
na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
Na hii sheria kama mboni. Hakunaga sehemu yoyote anayolinda mwanadamu kama mboni ya jicho lake. Ukirushiwa jiwe au ngumi au fimbo, unaweza ukakinga kwa mkono. Mkono wenyewe ni wa kwako, lakini unakinga ili uzuie nini?
Mboni ya jicho lako.
Ulinde mboni.
Amen.
Hebu jaribu kumchoma jirani yako karibu na jicho lake. Si unaona anainua mkono ili afanye hivi mkono wangu. Hebu mfanyie hivi jirani yako karibu na jicho lake. Lazima alinde. Amri hizi za Mungu, sheria hii ya Mungu, weka kama akiba, tena ilinde kama mboni ya jicho lako. Nisaidie kusema amen.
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 Itunze, yani hifadhi hizi amri na hizi sheria za Mungu kama mboni ya jicho lako. Weka kama akiba, usikubali kukaa bila kufunga na kuomba. Wangapi watakuja kufunga na kuomba kuanzia kesho? Inua mkono juu,
Amen.
Amen.
utanikuta madhabahuni kwa ajili ya kuweka akiba.
Amen.
Hili lile janga linaloandaliwa kwa ajili yako, uwe umeweka kinga katika jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Zifunge katika vidole vyako,
Funga katika vidole vyako
ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
na uandike kwenye kibao cha moyo wako. Nisaidie kusema amen.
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 Unaona, hakuna kitu cha muhimu kwenye mwili wako kama moyo wako. Mboni ya jicho lako uilinde hizi sheria na uweke akiba. Alafu andika kwenye kibao cha moyo wako. Moyoni ndio kuna akiba, ndio kuna kila kitu kilicho chema katika maisha yako. Kiguswa chochote inaumiza moyo wako. Kiguswa mke, kiguswa mume, kiguswa mtoto, kiguswa pesa, kiguswa akiba yako, akiba ya benki, shamba, nyumba, chochote ulichonacho lazima huzuni katika moyo wako. Sasa hapo ambapo huaga panahuzunika na kusikia kinyongo na kusikia maumivu, labda ya kupigwa au ya kutendewa au ya kufanyiwa chochote, hapo sasa andika sheria ya Mungu, weka hapo kama akiba kwa ajili yako, kwa sababu saa ya kutoka kwako kwenye roho yako, kwenye mwili wako, roho yako inapotoka kwenye mwili wako ndio inasimama pamoja na wewe. Nisaidie kusema amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivi una habari wakati unakufa, roho yako wakati inatoka, hii sheria ndio inasimama nayo. Una habari hiyo? Hivi una habari wakati roho yako inatoka, haya maombi ya kesho tunayoanza kufunga na kuomba, unajua ndio itakuwa msaada wa kubeba roho yako kupeleka pema? Usidanganyike, hakunaga maombi ya mchungaji ya kusema Mungu muweke Isaac mahali pema peponi. Hiyo hakunaga. Mwambie jirani yako hiyo hakunaga.
Hiyo hakuna.
Hiyo hakunaga.
Hakunaga maombi ya mtume wala ya nabii pale. Saa ile unatoka kwenye roho yako, saa ile roho yako inaacha mwili wako, akiba ya maombi ulioiweka, akiba ya neno uliloliweka moyoni, akiba ya sheria ya Mungu uliyoandika kwenye kibao cha moyo wako, ndio huwa inasimama kwa ajili yako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Dorcas wakati anakufa na kutoka kwenye mwili, kile kitendo cha maombi na sadaka alizozifanya ndio zilirudisha roho yake kurudi kwenye mwili wake. Manake zilikuwa zinasimama na yeye. Kwa mfano, mama amepewa maagizo na Mungu kwa ajili ya roho za watu. Lile agizo ni sheria ya Mungu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Siku akitoka kwenye mwili, anaacha mwili, anaenda kwa Mungu, kitakachosimama mbele yake ni yale maagizo, ni hiyo sheria, ni hizi amri za Mungu, ni yale maombi na matendo aliyoyatenda duniani, ndio anasimama nayo. Kwenye Ufunuo Biblia inasema wafu watafufuliwa siku ya mwisho, bahari itatoa wafu wao, kuzimu itatoa wafu wao, makaburi yatatoa wafu wao. Akasema na matendo yao yataambatana nao. Yaani hapo.
Ndio akiba yako inaambatana na wewe, inasimama na wewe. Huyu mtu ameomba siku 3 kila mwezi, nasimama naye. Huyu mtu amenitumikia kwa sadaka, nasimama naye. Huyu mtu amekuja kwenye maombi, nasimama naye. Na mbele za Mungu ndio itapiga kelele ya kwamba arudi kwenye mwili, huyu asife. Nisaidie kusema amen.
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 Huyu asiondoke, huyu asipigwe, huyu asidhuriwe, huyu asianguke, huyu asipate ajali, asipate ugonjwa. Nisaidie kusema amen.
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 Hii akiba ni muhimu kuliko kitu chochote. Pointi ya pili, wakati wako wa kupata ajali huwa hakuna muda ya kuomba. Kwa mfano umeenda kwa toyo alafu ajali hivi, ile ajali inaweza kusubiri kwanza, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba unitakase, uniachie dhambi zangu, nioshe, nitakase, nakaa kinyume na hii ajali kwa jina la Yesu isinipate. Ndio sasa isimame ile ajali. Kuna huo muda?
Hapana.
Mgeukie jirani yako mwambie weka akiba, weka akiba, weka akiba.
Weka akiba, weka akiba, weka akiba.
Toyo inapogeuka tu yale maombi ndio yanasimama kama akiba ulioiweka. Usipoweka, miguu juu, kichwa chini. Mimi ajali 17 na yote napewa hiyo kumbukumbu kwamba yale maombi. Tena wakati napata hii ajali ya kutoka Arusha kwenda Nairobi, njiani wakati basi linaanguka, tairi imebust, vumbi linaingia wakati rimu inachonga lami. Tena Mungu alisaidia basi lisiumbe kutoka nje ya lami. Kwa hiyo ile rimu ikawa inachimba pale, vumbi jeupe linaingia ndani ya basi. Kitu nachokumbuka ni maombi, yani napelekwa saa hiyo moja kwa moja maombi ya siku 7 mlimani, wakati ninakataa kurudi nyumbani kwa hofu ya wanyama mlimani, nakataa. Kumbe ile nakataa kwa jina la Yesu, napingana na hofu ya wanyama, kwamba kwa kuogopa wanyama sirudi nyumbani, hata kama ni chatu, hata kama ni simba, hata kama ni chui. Kumbe ile nakataa kule ndio nakataa ile ajali kwenye basi isitokee.
Amen.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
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 Ile nasema shindwa kwa jina la Yesu, hofu ondoka, niendelee na maombi. Kumbe ndio basi linasimama saa hiyo, linarudi barabarani na ndio linasimama na halikupinduka, na mimi nikapona katika jina la Yesu.
Amen.
Mwambie
Amen.
Amen.
jirani yako, weka akiba, weka akiba, usifanye
Weka akiba,
Weka akiba,
mchezo.
weka akiba.
weka akiba, usifanye mchezo.
Mwambie maombi haya ya siku 3 yasikupite kwa jina la Yesu.
Maombi haya siku 3 yasikupite kwa jina la Yesu.
Funga duka, funga biashara, funga kila kitu.
Amina.
Njoo uweke akiba kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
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 Twende kwenye andiko hili tena muhimu, Mwanzo 4, Mwanzo 41 mstari wa 35 na 36. Kitabu cha Mwanzo 41, 35 na 36.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 35 na 36.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo.
Wakusanye nini?
Chakula chote cha miaka hii miema ijayo.
Chakula chote cha miaka ya neema. Hapo ni Yusufu ndiye amepewa ufunuo kwa ajili ya miaka 7 ya njaa na miaka 7, kwamba akusanye chakula aweke akiba, maana ilikuwa ni miaka mizuri yenye chakula. Akapewa ufunuo kwamba kule mbele tunakoelekea kuna janga la njaa. Sasa la kufanya, mwambie mfalme, watu wote wa Mungu wakusanye chakula waweke ghalani kwa ajili ya ile kwa miaka 7 mizuri chakula kiwekwe kwa ajili ya njaa ya miaka 7 ijayo. Nisaidie kusema amen.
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 Sasa ujui hapa Tanzania tunakoelekea miezi ya kule mbele kama ni miezi ya namna gani? Kuna mtu anajua? Usipoweka akiba itakuwaje? Kule tunakoelekea tujui kuna nini. Mwambie jirani yako lazima uweke akiba.
Lazima uweke akiba.
Lazima uweke akiba.
Sio tu kuambiwa ni akiba ya chakula, lakini chakula cha kiroho kwa ajili ya maombi yako, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Na ile hutengeneza maisha ya mtu kuvuka janga.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haya maombi pamoja na akiba tunayoweka hutengeneza daraja, hukupa nguvu ya kufly, kuruka shimo, kuruka kigingi. Hata ukijikwaa badala ya kuanguka unaruka. Unajua mtu mwenye nguvu ya akiba akijikwaa badala ya kuanguka anaruka. Haleluya. Kwa hiyo hii ni muhimu kwa mteule.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe.
Wakaweke akiba ya nafaka mikononi mwa Farao,
Waweke mikononi mwa mfalme,
wakakilinde kuwa chakula katika miji.
waitunze kama chakula kwenye miji yao.
Mstari wa 36. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka ijayo saba. Miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri. Nchi isiharibike kwa njaa.
Kwa njaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo akiba uilinde ili iwe msaada wako wakati wa janga, usije ukaharibika. Kila mwili wa kila mwanadamu kuna uwezo wa kuingiliwa na ugonjwa yeyote yule duniani, awe nabii, awe mtume, awe rais, awe nani. Isingekuwa hivyo manabii wangeishi mpaka leo. Lakini kwa sababu hiyo tumepewa miili ambayo inaweza ikaingiza chochote. Sasa kitu gani kitakusaidia wakati umezimia kwa ugonjwa? Huwezi kuomba, mchungaji yuko mbali. Kitu gani kitakusaidia? Mgeukie jirani yako muulize hilo swali. Mwambie nini itakusaidia wakati umezimia?
Nini itakusaidia wakati umezimia?
Labda kwa malaria, au kwa typhoid, au ma UTI, magonjwa ya sasa hivi yanayofurika.
Labda kwa malaria, au kwa typhoid, au ma UTI,
Muulize nani atakusaidia?
Nani atakusaidia?
Maana sasa hivi utakuta mchungaji yuko Morogoro. Unapiga simu haipatikani. Simu unayotafuta kwa sasa haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Eti mpendwa wangu, jaribu tena baadaye. Unajaribu baadaye, mchungaji hapatikani. Unasema ngoja nimjaribu mzee wa kanisa. Unapiga simu, unayopiga inatumika kwa sasa. Maana kila wakati yuko busy kwenye ofisi yake. Unajaribu tena baadaye, simu unayopiga iko busy. Iko busy kwa sasa. Saa hiyo koo yako ndio inabana point ya mwisho. Hata kusema baba nisaidie. Hayo unasema ngoja nimjaribu mama mchungaji, ndio busy kuliko nyingine yoyote. Unasema ngoja nimjaribu AJ plus. Unapiga prrrr, ameacha simu ofisini, yuko kwenye kazi yake site kule anaangalia watenda kazi. Simu inaita mpaka unagonga meza. Mbona Yerusalemu wote hawapatikani? Muulize jirani yako sasa, nani utampata?
Sasa nani utampata?
Mwambie akiba yako, akiba yako, akiba yako.
Akiba yako, akiba yako.
Haleluya.
Amen.
Weka akiba, wacha mchezo.
Weka akiba, acha mchezo.
Haleluya.
Amen.
Saa ya njaa inakuja, saa ya magonjwa inakuja, saa ya shida inakuja, saa ya janga inakuja. Akiba yako ndio msaada wako.
Amen.
Akiba yako ndio mchungaji wako.
Amen.
Akiba yako ndio Mungu wako.
Amen.
Mungu hukaa ndani ya akiba ya mtu.
Amen.
Huyu, ili akiba unayoiweka wewe mwenyewe katika ulimwengu wako wa roho ndio Yesu mwenyewe. Malaika watakaotumwa kuja kukushughulikia hawafuati mlolongo, hawafuati njia nyingine yote, wanapitia njia ya akiba yako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hata wakati mitume walipokuwa wanapigwa na kuuawa, hakuna yeyote kati yao ambaye amekutwa hana akiba ya kutosha. Hata Stefano wakati anapigwa kwa mawe alikuwa na akiba ya maombi. Ndio maana mawe yalipokuwa yanapiga mwili wake karibu na kukata roho, anainua uso wake juu, anaona mbingu zimefunguka. Akiba aliyoiweka inafungua mbingu. Anasema, Baba, wasamehe hawa wajua wanalolitenda. Roho yake inatoka kwenda kwa Mungu, anga limefunguka. Akiba yake ikasafiri pamoja naye. Ametwangwa na mawe mpaka kufa, lakini akiba yake ikafungua mbingu. Ambia jirani yako, akiba yako hufungua lango la Mungu.
Akiba yako hufungua lango la Mungu.
Na sio tu wakati unakata roho, no, hata wakati wa uhitaji wako hufungua anga ukapokea mahitaji yako katika jina la Yesu.
Amen.
Samueli wa kwanza 9:23 ndio itakuwa andiko letu la mwisho. Kitabu cha Samuel mlango wa Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 23.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 23.
Kesho tutaendelea na mafundisho haya. Kesho tutaendelea na mafundisho haya na maombi.
Amen.
Kwenye maombi yetu ya kufunga, maana ni maombi ya akiba. Haleluya.
Amen.
Na mahitaji yetu muhimu tutaambatana nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 23.
23.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Samueli akamwambia mpishi,
Samueli akamwambia mpishi,
lete ile sehemu niliyokupa,
lete ile sehemu niliyokupa,
hiyo niliyokuambia,
hiyo ambayo nimekuambia, Iweke akiba.
iweke akiba.
Haleluya.
Amen.
Huyu mpishi alikuwa katikati ya kanisa tuseme, au mhudumu wa kanisa, ni kama shemasi kwenye nyumba ya Mungu, kama nabii au kama mchungaji.
Wahudumu wa vitu vya mwilini ni mashemasi. Kwa hiyo mimi kama Samuel namtuma AJ Plus alete ile akiba niliyomwambia aweke kwa ajili ya wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wasingeweka hiyo akiba pamoja na unabii wa Samuel, wasingepata chakula, wasingepata cha kupika, wasingepata cha kuwawekea wana wa Mungu. Kwa hiyo wewe kama mtumishi wa Mungu au kama mtu aliyeokoka, sikia sauti ya nabii, sikia sauti ya Mungu. Nenda ukaweke akiba. Weka akiba mwilini, weka akiba rohoni. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Bila hivyo watoto wako watakula nini? Muulize jirani yako, mwambie watoto wako watakula nini?
Watoto wako watakula nini?
Nani atakayewasaidia? Unajua hiyo ilikuwa ni akiba ya kinabii kwenye nyumba ya Mungu. Jumapili ijayo tutakula chakula cha Bwana, akiba Bwana Yesu aliyotuwekea hapa duniani kabla ya kuondoka kwake. Na hiyo itafanya chemichemi ndani yetu ya kutiririka hata uzima wa milele. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na nashukuru muujiza umetokea, mchungaji ametoka Israel na vile vikombe ametupa zawadi. Si unajua Mungu anavyotujali eh? Nayo imekuwa akiba kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo siku hiyo tutatumia kupitia vikombe vya Israel. Upako juu ya upako. Mwambie jirani yako upako juu ya upako.
Upako juu ya upako.
Mwambie mafuta juu ya mafuta.
Mafuta juu ya mafuta.
Mwambie baraka juu ya baraka.
Baraka juu ya baraka.
Vilivyotoka Israel vinaanza kutumika madhabahuni mwa Yerusalem.
Amen.
Nasi tunaenda huko katika jina la Yesu.
Amen.
Wangapi wananiombea nitangulie kwenda huko nilete na kumbukumbu, nilete na mana. Na nimeahidi nikitumbukia tu pale kwenye ile hekalo kubwa nikute ile mana aliyoambiwa Musa weka kama akiba, na mimi nitachota hiyo kidogo, alafu tuje hapa tuone mana ikoje. Wangapi wako tayari kufanya hivyo pamoja nami? Na nikiingia kwenye kaburi la Yesu lazima nichote ka udongo niweke mfukoni. Nikirudi hapa naachilia udongo wa kaburi la Yesu juu yenu katika jina la Yesu. Lakini sio udongo wa upako niwauzie. Haleluya. Lakini hivyo vitu viwili Mungu anijalie kabla ya kurudi kwa Yesu, ili tupate muhuri wa akiba yetu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Tusimame mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Tusimame mbele za Baba kwa ajili ya maombi. Utamwombea jirani yako kwa ajili ya akiba. Kila mtu amgeukie jirani yake, geukie jirani yako umwombee. Karibie jirani yako muombee. Mama karibia na mimi, karibie jirani yako umwombee. Maombi ya akiba, maombi ya akiba. Rasakatalabo. Maombi ya akiba. Muulize kwanza jirani yako unaitwaje kama humjui.
Unaitwaje?
Kama humjui muulize akwambie. Kila mtu amwambie jirani yake jina lake. Kila mtu amueleze jina lake kama humjui. Nafikiri tumeshafahamiana. Kwa hiyo utamtaja jina lake wakati unamwombea. Maombi haya ya akiba, maombi ya kusaidiana, maombi ya kutiana moyo, maombi ya kubarikiana, maombi ya kujengana, maombi ya kufarijiana, maombi ya kusaidiana, maombi ya kuinuana, maombi ya kutiana moyo.